Dhambi inatusababisha, inatunyang'anya baraka ambazo Mungu alikuwa ametuachilia kwenye maisha yetu. Dhambi inanyang'anya baraka. Zile baraka, kila mtu amezaliwa ambazo Mungu ana baraka ambazo ameachilia kwenye maisha yake. Sasa ukishatenda dhambi, zile baraka zinapeperukaga hivi. Kabla ya kuanza kusema mimi mambo yangu ni magumu, mimi vitu haviendi, mimi kila ninachofanya kieleweki, mimi, chunguza, hakuna dhambi. Yaani kabla ya kuanza kulalamika, mimi kila nikiomba, mimi kila nikimtafuta Mungu, mimi kila hiki, mimi kila hiki, mambo hayaendi, mimi nakwambiaje? Hebu jichunguze kwanza, hakuna dhambi niliyoifanya? Kwa sababu dhambi ukishafanya inapeperushaga baraka. Kama ulikuwa ubarikiwe, kama ulikuwa upate position ofisini, haiwezi kuja tena. Kama ulikuwa sijui umiliki kitu gani, hizo baraka zinapoteleaga mbali. Yaani nikwambie, Biblia inasema hivi, shetani ni mshtaki, anatushtaki kila itwapo leo. Ukishatenda dhambi mwenzako, mbio kwa Mungu, mbio mbio mbio. Mungu umemwona, umemwona, umemwona mtoto wako, ulisema anakupenda, umemwona. Ona sasa anavyofanya pale, ona sasa anavyofanya pale, ona anavyopiga uzinzi. Mungu umemwona, umemwona. Kwa hiyo hata zile baraka ambazo Mungu alikuwa ameziachilia, shetani akienda kushtaki kule zinachukuliwa. Nikwambie, hauwezi kubaki na baraka. Hakuna baraka sehemu ambako kuna dhambi.